What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am currently here in the village. Niko nyumbani. I'm just at home. This is my home. Though hii mwaka, this season I will call it, tumepigwa na butwaa. Ukiangalia mahindi hapa raundi tumepata ile kitu inaitwa hasara, but it is normal in life. It is not all the day that utavuna venye ulikuwa unatarajia. Mvua ilifika mahali ikaenda segemnege, so mambo hapa si mzuri vile, but we thank God. Irregardless of everything, God always have a reason of everything that happens in life, kwa sababu hata kama tuende kuvuna vizuri, sisi tunajua Mungu atashikilia kila kitu na watu tena watasimama tena. It's not just here at home, even neighbors around. I will say generally people in Kakamega County, we have faced this challenge of rains. So tumekuwa na challenge kidogo. Sisi hapa, maybe hapa tutapata kitu kidogo because we planted earlier, but the other side, people are crying everywhere. But it is life. Hiyo ndio inaitwa maisha. So I'm just here at home. Niko hapa nyumbani. I just came back from busy schedules and I'm here. I have a project ongoing here. Now I'm planning to do the roofing of this house. I'm making this video. I want to talk to someone. You know, I always see people making houses, building houses, and someone says that amejenga nyumba, 3 bedroom house, imepakwa hadi rangi, iko na nini, and then cost, anasema imecost 800,000. Now, currently I'm doing the same project. Niko kwa same project, naendelea kutengeneza ile nyumba yetu hapa. It's a 3 bedroom house as you can see. Hiyo kama mnaweza iona vizuri, ndio hiyo. It's a standard 3 bedroom house. Now, we want to see how authentic is it when someone tells you that I have built a 3 bedroom house up to amepaka nyumba hadi rangi, kila kitu, na anasema ametumia 300,000 Kenya shillings. I mean 800,000 Kenya shillings. Is it true ama inakuanga tu story pia ya or trap in one way or another or a way of encouraging people? So the house is here, the house that I'm doing, it's here. It is a 3 bedroom house. I'll be walking inside. But I know this house is also going to shock you because the amount of money someone somewhere is saying that anajengea 3 bedroom house, it is the same amount of money that I'm going to use on this house for roofing. And I'm going to tell you how it is coming. Si ati hii hapana, ni kuambia mabati ni ngapi na hiyo mabati inakuja na pesa ngapi, mbao ni ngapi na inakuja na pesa ngapi. I just want to give you that data so that whenever you come across TikTok and you see someone saying, hey, this house, it's a 3 bedroom house, it has costed this much, 800,000. We have, for me, 800,000 ni nyumba kama hii. Unaona hiyo nyumba nilijenga hapo hiyo, na hatujapaka rangi, hatujafanya nini, but 800,000 ilisha, si ndio? I was giving people breakdown so they understand this is going to be our outside kitchen once this is done. That is the aim why I was building that. So I want to give you the breakdown of roof. My roof here, how much it's going to cost. And I know it will shock you. This roofing cost is going to shock you. However, it is also an opportunity to help someone somewhere kujipanga. Wewe usikuja online uambiwe mtu anakuambia ameroof na mabati mzuri, anakuambia 800,000. Inafaa ukuwe unajiuliza hizo mabati peke yake ni pesa ngapi? Haya, mbao ya kugongelea hizo mabati ni pesa ngapi? Labor ni pesa ngapi? Sawa sawa. So I will start, maybe I give you the tour before I give you the breakdown, so that also as we say that the roofing cost of this house is going to cost this much, tunaweza iona kweli, tuone na ndani, tuone hii nyumba inatoshana aje, because also one thing that determines the cost of any house ni size. Sasa kama hiyo roof ni size ya nyumba ina determine unataka mabati ngapi, nini ngapi, na nitawaonyesha mpaka kwa kampuni imetoka hiyo receipt, I mean the invoice yenye imekuja Inaonyesha pesa ngapi inahitajika kununua mabati na roof hii nyumba. Alafu tutaenda tuangalie mbao ngapi. Na pia you can do research, but sasa kama hii mabati quotation naenda kuwapatia ni ile imetoka kwa kampuni. Sasa wewe sijui utaenda wapi kuulizia mabati upate cheaper than that. However, it also depends with the company. Una roof na mabati ya kampuni gani? Zikiwa hizo quality, lazima tutaimba kidogo. So let's go. Maybe I give you a tour. Niwapatie tu a quick tour here. This is a quick tour. Look at that. This is our veranda, and then here we have our sitting room here. This is a house I'm building for my parents in the village. We are on a journey of transforming our home. Tunataka hapa nyumbani siku moja pia mtu akikuja aseme there ever lived people here. Sawa sawa. And then we have a master bedroom here with two big windows. Then it's en suite, as you can see. Then we have our kitchen here, just like a small kitchen. Tuko nako hapa. Not that small. I will say it's not small because what I target much is I have outside kitchen. Nimejenga hapo. This is rear porch. So I have outside kitchen here. Ukiangalia hapa, hii ndio outside kitchen yetu, si ndio? Now what I'm going to do, I'm going to levelize this place. Nitajenga hapo retaining wall, nifanye backfilling vizuri, alafu nimwage kokoto vizuri so that mtu akienda kwa ile kitchen anatembea tu bila wasiwasi. Sitaki mama pia aumie mambo ya kushuka na kupanda and everything. Remember, mbele sitaweka ramp, so ramp itatokea huko nyuma. I know you'll be seeing that. That is a story of another day. Then coming on this side, we have this bedroom one. It's here, just like a small one. We also have kanini here, ka common washroom. And then here we also have this room, a second bedroom. Sawa sawa. By the way, people need to start accepting some of the things in this life. That when you are on a process of growing, you are expecting a lot of visitors. You are expecting a lot of things. You need to have a place where hata wageni wako wakikuja, unajua mimi nimewaonyesha kule kwangu kule chini huko mahindi sasa haijafanya vizuri. Huko ni kwangu, but I have special visitors wenye wakikuja, sometimes they may not use my house. Niko na option huku juu, so nikijenga sijengei tu wazazi, najengea pia wale marafiki watakuja kututembelea, huenda ni wengi nini, we can find at least a place to host them. Sawa sawa. So roofing, or a big question that people are asking, or it's there online, is kweli nyumba ya standard 3 bedroom house unaweza ijenga na 800,000 from foundation to wall plate, na uweke roof na uweke madirisha na upake rangi? For me, I will say a standard 3 bedroom. A standard 3 bedroom ni hii yenye tunaongelea ndani sasa. Hii ndio standard 3 bedroom. Hata hii sitting room inaonekana tu kubwa juu nilifinya the other bedrooms. Hata nyinyi mmeona. So let's answer this question. Is it possible or is it true that 800,000 can build someone a house itoke chini iwe kama ile nyumba inaweza jengwa na hiyo pesa? Ni hiyo nimeonyesha hapa, and I gave people breakdown how it happened. Now we are on this house where we are also building and we are giving people breakdown each and every day. Sawa sawa, just to ensure that watu wanakuwa na information ya kutosha. Sawa sawa. Now I want to give you the quotation of this house, the roof that we are going to do. Ile roof yetu hapa. What do you need? The iron sheets alone, they are costing 300,000, 303,803. Sawa sawa. Hiyo si mimi, niwaonyeshe tu hii ni nini imetoka MRM. Sawa sawa. Hiyo mabati iko from, unaona MRM, Mabati Rolling Mill, or their chapa is here. Hiyo ndio quotation wamenipatia, inafaa nilipie mabati. Alafu not sure if you will see this, let me try to zoom watu waone tu. Unaona inakuja total, that is total. Total. Unaona total hapo inakuja 303 803. Now those are iron sheets alone. Sawa sawa. Iron sheets alone inakuja 300,000 na hiyo pesa nimetaja hapo. Sawa sawa. Haya, now what next? What next? So that hapo sasa nishanunua mabati, 300,000 imeenda. The roof, my roof I have tried, nikalemewa kidogo. So mimi sija afford Cypress. If I could have afforded Cypress, the cost could have been, I think, 280,000. That is the quotation that I was being given for if I was to use Cypress. But mimi nitatumia eucalyptus kwa sababu uwezo bwana, uwezo imekataa kidogo. Sawa sawa. But it's in life. So vitu kama hizo zikifanyika una accept. So how much have I paid for my roofing frames mpaka ceiling? I think I have paid for 180,000 Kenya shillings. Sawa sawa. So 180,000, if we can start adding with you so that we get 3 or 3,000 plus 180,000, tuko kwa ngapi? 483,000 Kenya shillings. Hiyo ni mbao tu. Hiyo ni mbao. Huyo ni client ananipigia, namuomba tu msamaha Mr. Ham, I will be calling you. So hizo ni mbao na mabati, si ndio? So cost inakuja hivyo, total ya 483,000 Kenya shillings. Please nikupigie tu, niko kwa video, niko kwa video nakupigia. Aya, pole pole kwa hiyo. I understand, unajua ukiwa unafanya na client kazi already, akipiga ukose kushika, anaweza sema ai, huyu tena amefanya namna gani? But that is what I go through, and I know you always watch this video so you understand. Sometimes hata nikikukatia simu usikasirike, jaribu tu kunielewa, ni hali ya kazi yangu. Sawa sawa. So 483,000 we are talking about iron sheets 303 iko na 800 juu, alafu na hii 180,000. This one I negotiated na supplier, nikamwambia mi niko na 180, wewe niletee hizo mbao. And na hizo ni mbao gani? Maybe that one can differ from one place to another. Niwapatie tu quotation ya hizo mbao 2500 feet za nini 42 32 1800, alafu 22 2500 feet. Sawa sawa. Haya, next. Oh, mabati, mtu anaweza niuliza ni mabati ngapi? Pia nataka niambie Wakenya, nisiwaambie tu total. Mabati unataka 70 pieces 3 meters, 2.1 you need 35 pieces. Then valley caps, also very essential part ya mabati. Valley caps unahitaji 26 pieces, ridges unahitaji 35 pieces. Then kwa hizo vitu zote sasa tutaangalia roofing nails zenye nahitaji pia. Roofing nails maybe sijui nitafanya aje, but juu hiyo sina total, but roofing nails you need 30 kgs, which will cost you a total of 8400. Maybe let's calculate this together. Alafu haya, hizi misumari zingine, oh, kuna rubbers pia zinahitajika, but that aside, tuangalie hizi misumari zingine. Tunahitaji a total of how many kgs? 6 kgs we need, 6 inches tunahitaji 20 kgs, 5 inches tunataka 30 kgs, 4 inches tunataka 30 kgs, ordinary 3 inches tunahitaji 20, 2 inches tunataka 20. Unaona sasa hizo zinakuwa mingi 20 20 juu sasa nime avoid Cypress, pesa inakuja hapa kwa nini? Maybe let's add that together. 20 plus 30 plus 30, that is 20 plus 30, hiyo ni 120. A total of 120 kgs ndio nahitaji kwa hizo misumari zingine. 120 kgs basically it's a total of maybe tupige tu hesabu na wewe, 120 times 200, because that is the calculation. I mean 200, 24,000, 24,000 plus 8400 ya hizo za roofing. So 4 plus 32,400 for nails, tuongeze kwa 483 483,000, si ndio? Unapata inakuja 515,400. 515,400. That is the amount of money that you need. Hii ingine wacha tu tuongeze elfu ya kununua rubbers, but it will be, it will not, haitakuwa elfu, itakuwa around 4,000. Let me just add please. Hizo ni rubbers. Sawa sawa. And then you also need wall pass, ile ya hapa sasa. Juu niliweka mawe tatu, nitataka moja na nusu, but nilibaki na ingine, so nitaweka tu cost ya moja, which is I think 2500. Haya, so our total currently material cost inakuja 521,900. Maybe niende kwa hii list nisikuwe nimesahau kitu. Nisikuwe nimesahau kitu. People need to know this so that as you plan to do your roof, unajua what you are going into. So what else? Nini oh, emulsion paint, kuna ile nini nahitaji pale, unaongeza 1200 kwa hiyo pesa yetu. Brush hiyo ni 200. I don't think there is any other thing pending. Wacha tu turudi kwa hesabu zetu. We are talking of 521,900 Kenya shillings. 521,900 Kenya shillings. Hizo vitu sijui kama mmesikia nikitaja transport. So you also need to put at least miscellaneous ya 20,000 so that it comes to 541,900. Sawa sawa. And then labor, niongeze tu labor, unaona tunaingia 650,000 Kenya shillings. Nimeweka 110,000 because those are the rates that nitakuwa nalipa mafundi kufanya hiyo kazi. So unaona kufikia hii nyumba ikifanywa roofing itakuwa inaingia 650,000 Kenya shillings. And mark you me, the current cost ya mabati in the market imerudi chini. Ile time tulikuwa tunafanya Kamukuywa zilikuwa expensive kidogo compared to how it is now. Saa hii mambo imebadilika, bei ya vitu imerudi chini kidogo. Sawa sawa. But that is exactly what you should expect. That is what we will be doing. I think from next week, once they are done with Nakuru and they go to Kwanza, wengine watakuwa wanakuja hapa tuanze pia mambo yetu ya roofing. I told the people that nikiwa nafanya na wewe kazi, you will be treated, we will treat each other the same. Sawa sawa. So far so good, I will say so. Kila kitu iko sawa, sisi tunaendelea kupambana hapa. The journey of transformation is coming up. Mbao najua zitakuwa zinaingia, supplier aliniambia atakuwa anazileta kesho. Akishaleta tena tuende kwa mabati nayo nitaendea Kisumu. Hiyo itakuwa inadropiwa hapo very very fast. Kisumu is somewhat expensive compared to hii list ya MRM. Sawa sawa, but kwa sababu ule ni dealer, mimi naenda kwa dealer badala ya kampuni. Kampuni iko somehow cheap, but itanidelayisha in terms of delivery. That's why I decided to go dealer afanye nini, aniorganizie. Good people, up to there, I say thank you so much. God bless you. God bless your family, and in everything that you do, put God first. And if you are planning to do a project, these are some of the things that you need to understand. Hizi ni vitu lazima uanze kujua zinafanyika. Usipatane na mtu anakuambia nyumba hata ametumia mabati, umetumia versatile, na unaniambia hii nyumba imechukua 800,000 na umejenga mpaka umepiga plasta, kwani madirisha ulinunua pesa ngapi? Haya, mabati ulinunua pesa ngapi? Kama hii roofing inakula 6, roofing inaenda kula 650,000. Na pia hata hii si ati ni guarantee, inaweza kosa kutosha na niongeze mabati zingine. Hizo zinaweza kosa kutosha na niongeze mabati zingine. So unaona tena inakuwa inasonga mbele. But imagine roofing alone taking 650. We said building the house up to wall plate ilichukua 960. The reason was because of our foundation. We have explained this again and again. We are doing this so that someone somewhere, when you are preparing to do your project, unakuwa na hizi vitu. Mtu asikuja akakudanganya ati roof yangu nilitumia 200,000. Ulitumia 200,000 na mabati ngapi? Because of course we need to all agree that the size of the house will determine the cost of that house. Sawa sawa. If it's a standard 3-bedroom house, Unless mtu amejenga kadudu na kanaonekana kadogo, sasa angle ya kamera ndio inachukuliwa tofauti. But a standard 3 bedroom house, if roofing using this other MRM iron sheets na ni versatile ama Orientile, cheza na 650K. Kama ni ingine, cheza na around also 550. Iko tu hapo, tofauti ni kama 100K. Sawa sawa. The only difference ni mumeona, wacha niende hapa nione kama nitaona nyumba yangu. Mnaona nyumba yangu pale? You can see my house there. Mnaona hiyo kampuni inakujia mabati rangi yake very fast important. So they are coming for their ya rangi. Mimi sina otherwise, nikuambia tu, nikuombea Mungu na kuambia fanyeni venye mnapenda. Sawa sawa. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu abariki familia zenu.